Kama unaona kuna wageni hapa studio hii leo, tunao watu kutoka jamii ya Wasomali ambao wanatuonyesha tamaduni zao. Kuna nyimbo hapa kama unavyoona, ngoma hapa, kuna chakula kinapikwa anjera kama wale ambao wanafahamu. Pale kuna mwana binti ambaye anachorwa hina mkononi. Hapa kuna vyakula, kuna maziwa na kuna vitu vingi tu ambavyo tutajaribu kuwaelezea kuhusu tamaduni za jamii ya Wasomali. Na tukijaribu kukuelezea pia, tuna mgeni hapa studio ambaye sijui nitamsema ni nani, atakuja na Rashid Abdalla. Rashid, sijui kama utaweza kuingia studio baadaye kidogo na mgeni wetu, usianguke. Watazamaji wasikuone kwamba umeanguka kutoka kwa huyo mgeni wetu, lakini ni tamaduni za jamii ya Wasomali hii leo. Tutakuelezea mengi kuhusu chakula chao, mambo ya ndoa, jinsi ambavyo wanavyoshughulika shughuli zao za kila siku ambazo zinafahamika kuhusu jamii hii. Na sasa nina mgeni ambaye amekuja studio na Rashid Abdalla. Sijui kama tunaweza kuona huyo mgeni wetu yuko wapi. Huyo hapa Rashid, uko nje ya ngamia.
Na nimeambiwa kwamba hapa nilipo niko juu ya mahari.
Naam.
Maanake kwa jamii ya Somali unaweza lipa mahari, ngozi ni biashara, chakula ni muhimu, maziwa ni muhimu. Kwa nafikiri kwamba ni kitu muhimu, na pia wanatumia sana wakati wanahamisha mizigo katika nyumba ama kusafirisha. Kwa hiyo ni mojawapo ya asili ya jamii ya Kisomali.
Naam. Naam, naam. Tutembee naye, tumkaribishe ngamia kwenye studio. Karibu, karibu.
Kwa jina lake Kisomali tunaita gai.
Gele, gele.
Gel.
Haya, Gele amewasili studio mtazamaji, kama alivyokueleza Rashid, Gel huyu ni muhimu sana kwa jamii hii ya Wasomali. Rashid, shuka tusianguke hapo leo.
Obadiba.
Mkaribia, nimemkaribia ngamia. Ni kama amekasirika sasa, anajaribu kusimamishwa kidogo. Pole pole. Haya, ndio huyo ameshashuka.
We. Semi kitu.
Kibarua.
Aya.
Haya basi. Shafika sasa.
Jamila, kwa ushawahi panda vitu kama hivi kwa nyumbani?
Mimi nimepanda ndio, lakini kwa kujivinjari tu, sio kwa sababu ya shughuli zozote. Karibu sana, utakuja kutuelezea.
Asante, asante, asante sana, asanteni.
Na tumeelezewa kwamba ngamia ina umuhimu kwa jamii ya Wasomali. Pengine utuelezee tu kwa kifupi ni umuhimu gani mbali ya chakula na ngozi.
Kwa kweli ngamia ni roho ya Wasomali.
Naam.
Ngamia hutumika alivyosema kutoa mahari, hutumika, maziwa yake ni dawa unavyojua, inakunywa maziwa.
Naam.
Kuna freshi ama kuna ile maziwa ambayo ni freshi, ile tunaita freshi, na ile lala wanaita susa, ile lala inatumika pia.
Naam.
Ngozi yake inatumika kwa ina matumizi mengi tu. Wanatumia Somali kwa mfano katika kutengeneza vitanda, kutengeneza hata nguo saa zingine. Kwa hivyo ina umuhimu mkubwa sana kwa jamii ya Wasomali ngamia. Yeah.
Pengine Rashid, ungependa kuulizia jambo lingine?
Na nafikiri kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba ni kitu ambacho kinaendana na mila yao ya Wasomali. Lakini ukiangalia ni kwamba sasa hivi kitambo walikuwa wanapatikana katika maeneo yale pia, lakini siku hizi ngamia wako sehemu tofauti tofauti. Je, ni kujaribu na kuweza kueneza utamaduni wenu sasa hivi? Maana ngamia Nairobi yupo, Nakuru yupo, Mombasa yupo, na kitambo ilikuwa ni vigumu kuweza kupatikana maeneo haya.
Ni kweli, manake Wasomali wengi wanaishi mijini.
Naam.
Tunajua hata kuna wenyeji wa Nairobi ambao wanafuga ngamia. So ndio maana unapata ngamia katika miji inakuwa biashara, manake watu wanapenda ulivyopanda hivi. Kuna watu wanaofanya biashara kama hii ya kulipisha watu kubebwa.
Naam.
Yeah. Lakini
Naam, kuna hoja moja ya ngamia kwamba anapokuwa anataka kuchinjwa sharti akubali yeye mwenyewe. Je, ili hii hoja ni ukweli kwamba huwa ndio sawa mpaka kubali yeye mwenyewe ndio achinjwe ama inakuwaje?
nadhani kuna mambo mengi tu ambayo watu wanasemaga ambayo hayapo.
Aha.
Ngamia ni mnyama, akitaka kuchinjwa kuna manake ni mrefu, umbo lake unavyoona huwezi mchinja kama kuku ama mbuzi ama
Aha. Aha.
Naam.
yeah, kuna vile lazima umchinje, shingo ivutwe nyuma. Sasa wanachosema sana sana ni manake ana akili sana, kisu hufichwa, si
Aha.
Naam.
kama wanyama wengine.
Aha.
Yeah, lakini hayo mengine unayosema hamna,
Bwana kichwa kisu.
Kisu inafichwa kisha.
inafichwa, alafu akishafungwa Sana sana huwa akishafungwa hivi unajua hawezi ona tena.
Naam. Naam.
Sasa ndiye anachinjwa, maana yake ashafungwa, shingo ni mrefu, ishafungwa huko ndiye anachinjwa hivi.
Lakini kisu akiona inakuwa ni vigumu kuweza kumchinja.
Inakuwa vigumu. Anaweza, yeah.
Pengine Gule, ningependa tuendelee mbele hapa, tungekuwa mpiga picha wangu angefuatana na sisi.
Asante. Asante. Na sisi.
Njoo upande huu Gule.
Yeah.
Hapa naona kwamba kuna kina dada ambao wanachona hena. Hii mimi najua kwamba ni kwa sababu mila ya Kisomali ya mapambo ya wanawake.
Yes, yes. Ni kweli. Ni kweli.
Naam.
Yeah.
Na pengine hupakwa wakati wa harusi pia.
Hina ni pambo ulivyosema. Mwanadada hapa anampaka hina mwenzake. Unavyojua hina upakwa sana sana wakati wanaenda harusini ama kuna sherehe nyumbani wanapaka.
Naam.
Na wanatumia style tofauti kupaka, wanatumia maua ama aina ya maua tofauti kupaka hina zao. Na hina unavyoona ni sanaa, inahitaji elimu.
Naam.
Sasa unapata ustadi fulani, unapata huyu mwanadada ni mtu maybe amefanya hii kazi amekomea, anaelewa.
Ustadi fulani. Naam.
Yeah.
Amefanya kwa muda mrefu.
Anamfanya kwa muda mrefu.
Naam. Rashid, pengine una swali lolote kuhusu hina?
Unajua mimi najua sasa hii inahusishwa na pwani, lakini naona kwamba iko kila mahali. Maanake labda mimi nikikua nimeona hina sana, lakini nafikiri mtindo wanaotumia kupaka hina ni tofauti.
Iko kila mahali. Naam. Ni tofauti.
Kitambo tulikuwa tunaweza kutumia labda pengine kijiti kuweza kuchora na hiyo, lakini nafikiri tunavyoendelea kuishi ubunifu na utandawazi, nafikiri imekuwa rahisi
Naam. Na
Ni kweli.
kwa
inakauka haraka sana siku hizi.
Inakauka.
Nakumbuka zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunalala usiku mzima ukisubiri ikauke.
Wanashikilia. Unashikilia hivi. Siku hizi teknolojia
Naam.
na
imetufikisha hapa.
Imeingia kwa hina pia.
Yes.
katika jamii ya Wasomali mtu yote anaruhusiwa kupakwa hina ama mpaka wewe umeolewa au hujaolewa, ama ni pambo la mtu yoyote?
Sana sana mikono ni wasichana ama wanawake ndio upakwa. Wazee saa zingine upaka ndevu, manake hina ni dawa pia. Kichwa saa zingine unapata mzee mpakwa hina, inasaidia pia kutuliza kichwa na inamtoa mzee yule, manake rangi yake ni rangi ya kuvutia. Sasa badala awe na mvi, anaona afadhali awe na hina, anavutia zaidi. So ni urembo
No.
Kwa hiyo ndevu mimi kwa bosi ananiangalia sasa hivi naweza paka hina na nikasoma taarifa na isiwe kwa ndevu.
pia. Waweza na utavutia zaidi, utapata likes nyingi.
Tavutia zaidi.
Rashid, Jumamosi nikuone na hina hapo ukisoma habari.
Ameona na
Yeah.
Njoo tafadhali tuelezee pia kuhusu anjera, chakula cha Wasomali.
Haya. Anjera mnavyoona, anjera hupikwa na sana sana mabinti, na ina kidogo inakaribiana na ile injera unayojua wa Ethiopia, maanake jina zote ni sawa, lakini yetu tofauti ni kuwa ni ndogo kidogo, saizi yake ndogo, na huwa inakandwa usiku, inakandwa usiku, inapikwa asubuhi.
Naam. Ya Ethiopia. Naam. Naam, naam. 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 Naam.
Lakini ile wa Ethiopia huwa inakandwa siku kadhaa, so ina uchachu zaidi.
Naam. Naam.
Yetu kidogo haina uchachu sana, ni ndogo, ni tamu zaidi. Yeah, sasa unapata wanapika sana sana asubuhi na wanakunywa na chai ya rangi sana sana.
Naam. Naam. Mbali na hayo pia wanakula na nyama, pengine tutasonga mbele tuangalie hiyo nyama.
Ndio nyama pia. Yes, tunaenda. So unavyoona anjera ni nyingi.
Kama unavyoona hapa, mpiga picha ambayo ile iko tayari ndio hii hapa.
Yes, yes. Yeah.
Kuna wale ambao wanaweka mafuta na sukari.
Unaweka mafuta ukitaka, na mafuta yenyewe si mafuta tu yote, ni mafuta ya sana sana samli ama tunavyoita mafuta ya simsim.
Naam. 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 Simsim, naam.
Yeah, yeah.
Naam.
Ndio sana sana wanatumia na sukari kidogo.
Naam.
Yeah.
Wakati wa asubuhi wakila.
Yeah. Asubuhi.
Pengine tuendelee mbele kidogo hapa tuje tuone kuna nini hapa sasa.
Hapa kuna mapochopocho unavyoona ya Wasomali.
Naam. Naam. Naam.
Kuna aina tofauti, kuna keki ama biskuti unavyoona. Hii ni simsim unavyoona. Sasa hii ni tende, hii ni halua. So ni tamu tamu ambazo Wasomali pia hutumia. Na ni Wasomali zamani hakukuwa na maduka ya kununua biskuti, walikuwa wanajipikia wenyewe unavyoona.
Kwa hiyo biskuti iliyoshika imetengenezwa na si kwamba imeweza kununuliwa dukani.
Wanatengeneza hii inatengenezwa, imetengenezwa. Hajanunuliwa. Hii imetengenezwa nyumbani.
Imetengenezwa nyumbani.
Yes. Yeah.
Haya, ndio hivyo sasa umeona. Pengine tuendelee mbele Rash.
Haya, tuko ngamia, maziwa yake hapa.
Naam.
Maziwa fresh ya ngamia.
Naam.
Tulivyosema maziwa ya ngamia unaweza kunywa, ni dawa sana sana watu ambao wana kisukari wanatumia. Na ni dawa pia saa zingine inasafisha tumbo na inavyosemekana ina calcium zaidi kuliko maziwa ya kawaida.
Naam. Ya kawaida ile. Naam.
Kwa hivyo hutumika sana na Wasomali wanapenda sana kunywa maziwa ya ngamia.
Naam.
Inajenga mifupa na ni afya.
Na ni afya.
Yeah, yeah.
Mbali na ngamia, nyama yake hii.
Nyama yake unavyoona sasa, hii nyama inaitwa muqmat, ama utapata muqmat ama nyirinyiri.
Naam. Muqmad. Nyir nyir, naam.
Kenya hapa sana sana wanaita nyirinyiri, muqmat, iko majina tofauti lakini aina ni moja tu, ni hiyo hiyo.
Naam.
Sasa nyinyi inatengezwaje kwa mtu ambaye anatizama? Maana ukiangalia Ni vipande vidogo vidogo.
Ni vidogo vidogo.
Mueleze kwa mtu ambaye ameweza kununua nyama dukani ama labda amechinja, anaifanyaje mpaka iwe kama tunavyoona hii nyiri nyiri hapa?
Nyama ya nyirnyir inahitaji kazi nyingi.
Aha.
Wakitengeneza kwanza lazima wanatengeneza nyama inakuwa ni kama kamba hivi,
Naam.
Aha.
inavutika, alafu wanaweka chumvi, inakaushwa, alafu baadaye siku kadhaa, alafu baadaye ndio inakatwa katwa kidogo kidogo.
Siku kadhaa. Naam.
Na unaweza pika na samli. Kuna wale wanaotumia bone marrow
Naam. Naam, kupika hii.
kupika. So
Naam.
Jamjam, situone kama unaijua.
unaweza tumia, unaweza onja, ni tamu.
Acha mimi acha nikuserve.
Ah,
Unaweza kula, haina madhara.
Aya, acha nile.
Alafu atueleze.
Unasikiaje?
Nzuri sana. Tena si ngumu.
Haya. Haya.
Niko na vyuma mdomoni na naweza kula, so iko sawa kabisa.
Ni laini, ni laini, ni laini, ni laini sana.
Naam, iko nzuri sana. Laini sana, imetengeneza vizuri.
Kwa inakaushwa nyama kwa muda, alafu baadaye inapikwa.
Inakaushwa kwa muda, inapikwa. Sasa inaweza kukaa kwa muda mwingi sana.
Aha.
Unaweza kaa kama wewe ni bachelor, unatumia hii kila asubuhi, unakula na njera ama mkate na haiwezi haribika.
Aha. Nitampa ushauri mtangazaji mwenzangu Hassan Mugambi aweke.
Unatumia kijiko wakati unachota. Inaweza kaa kwa muda sana.
Inakaa muda mrefu.
Unakaa kwa muda mrefu sana
Pengine unaweza kutuelezea kuhusu umuhimu wa hii katika heradha wakati wa ndoa.
wakati wa ndoa.
Naam, kuna hicho wanakitengeneza wanakiweka kwenye kikapu kilichosukwa.
Yes, wanatengeneza kilichosukwa kimefungwa kabisa.
Naam.
Inakuwaga ni mila ya jadi sana, na inatumikaga sana sana familia ya msichana ama bi harusi, familia yake ndio wanatengeneza.
Naam. Naam.
Wakishatengeneza wanafunga, inafungwa kabisa. So inakuwa kama pia ni mchezo wa kuvutia kwa harusi, inawekwa pale katikati, alafu wanaalika bwana ama familia ya bwana waje wafungue.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna male, kuna mama pale ana kifimbo kidogo hivi, si sana sana si kumwadhibu, ni anampea mtu chance ama muda wa kuweza kuja kufungua.
Kumchapa. Naam. Ya kufungua kile
Na inakuwa imefungwa na ustaarabu sana, huwezi jua imefungiwa wapi.
imefichwa.
Sasa naona imefichwa na unaambiwa una chance moja. So unapata mtu anakuja anatafuta, na ni kidole sana sana anaweza tumia.
Naam.
Akikosa anachapwa.
Aha.
Akichapwa hapana,
Anachapwa ni nani, bwana harusi?
Na mama yule amekaa pale.
kuna mama pale ambaye amesimamia.
Naam.
Ehe.
Akichapwa inabidi anapewa adhabu.
Naam.
Anaweza ambiwa ruka kama mbuzi, ama ruka kama chura, ama imba.
Ama imba. Naam. Na ni hadharani kwenye harusi.
So nini hadharani.
Naam.
Yeah. So inakuwaga ni njia ya kuweza
Na mtu akikataa mfano huwa ni aibu.
inakuwa ni aibu, manake kwa mila yetu
Anaweza lipa fine.
unaweza lipo, utatozwa fine.
Those are fine. Naam.
Manake hamna mchezo pale.
Hakuna mchezo.
Hakuna mchezo.
Naona hapa kuna ya kufukiza hii.
Unsi ni ya kufukiza, incense wanaita kwa
Jamila.
Naam.
kizungu ama unsi, mila yetu hii.
Hiyo mila yetu naiona naifurahia kwa sababu ni mila yetu.
Mila yetu anaifahamu yeye, Jamila anaifahamu.
Naam. Naam, naam.
Hii ni mila yetu. Unsi inatumika sana sana, unavijua na mabinti.
Naam.
Pia inatumika katika kufukua nyumbani, inaleta harufu nzuri.
Naam. Harufu nzuri. Naam.
Yeah.
Na siku hizi mambo pia yamebadilika.
Mabadiliko makaa ya kawaida siku hizi makaa ni tofauti, ambaye haishi, inadumu.
Makaa kitambo ilikuwa waweka makaa ile ya kawaida, siku hizi kuna hii na inaendelea kwa muda mrefu. Naam. Asante sana. Asante sana.
Yeah. Haya, tuko kwenye haya nafaka.
Haya, Rash, na maswali kuhusu nini? Hizi nafaka hizi.
Sasa wengi walikuwa wadhani wa Somali sio wakulima.
Naam.
Unaona Wasomali wanakula maharagwe, aina tofauti ya maharagwe.
Naam.
Unaona kuna pojo pale. So hizi zote ni mimea ambazo zinamea na Wasomali wanapanda wanakula.
Aha.
Yeah. Mchele ndio naona ama wali mpunga ndio haupo hapa.
Mpunga no.
Haupo. Lakini unavyoona ni aina ya chakula ambayo Wasomali wanapanda na kula. Unaona mahindi, maharagwe. Yeah.
Buna.
Buna kahawa. Tunasema buna ni Kiethiopiano. Sisi tunasema bun.
Kitu pia. Bun ha.
Yes, bun kahawa pia ni ya jadi sana katika mila yetu, na sana sana hutumika katika masherehe, watu wakija nyumbani wanapikiwa asubuhi. Na kuna kimila yetu kuna ile mila ambayo imekuwa kwa muda, kila Alhamisi ama Ijumaa unapata familia wanawasha bunu, wanachoma.
Anawasha bu.
Hii ni kahawa ambayo imechomwa ikapikwa.
Naam. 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 Naam.
Alafu baadaye inasagwa, inafanywa kahawa. Yeah, so
Naona hii ni ya kuwekea
hii ni ya kuwekea tu hizo mboga na hizi ndiye.
ndo sasa
Hii wameshaweka, hii imefungwa. So kitu yeah, ni kama imerapiwa tu.
imefungwa.
Ni kama
Na naona sasa hapa nafikiri haya ni marembo jamii.
hizi ni mapambo tu ambazo huwa zinatumika kwa nyumba saa zingine.
Naam.
Na unaona zimetengenezwa na beads. Lakini sana sana zimesukwa kwa mkono, zimesukwa kwa mkono.
Zimesukwa kwa mkono.
Hii lakini sana sana unapata ni teknolojia mpya.
Naam.
Si yetu ya zamani. Unaona hayo ndio yale ya kale.
Naam. Haya ndio ya kale.
Hayo ndio ya kale.
Naona hizi zinawekea kama karatasi za shashi Jamila.
Inaweka sasa wametumia kwa beads kutengeneza hizo.
Nyote una nzuri.
Hii ngamia ile ulipanda ndio ile kengele yake. Inaitwa kwa Kisomali yanafungiwa kwa shingo, inaitwa kor.
Anafungiwa shingo.
Na inatumikaga sana sana wakati msafara ya ngamia, kuna msafara ule wa mbele anafungiwa hivi.
Naam.
Sasa yeye ndiye anaongoza wengine. Yeye ndiye anaongoza wengine. Yeah.
Inaitwa kor, kor,
Kor.
Kor.
kor. Na hapa
Hizi ni deal ndogo ndogo ya maziwa za ndogo ndogo
Hii ya maziwa.
pia kusafiria, kama unasafiri unaenda safari ya mbali.
ya kusafiria wakati unasafiri. Hizi pia ni hivyo hivyo, unaweza tumia kama kikombe ama bakuli ya kulia, unapata hii. Unaweza tumia kuchota mchuzi ama nini. Hii inaweza tumika pia ni kama ile katika kuweka
Ya kuwekea kahawa,
Ya kahawa hii.
kahawa, yes, ama hata chakula. Na hii ni pilo.
Pilo ya mzee.
Vijana kwa zamani msituni wa Somali, yani vijana sana sana hata nyumbani wanatumia hii, manake hii ni kuweka kichwa.
kuwekea kichwa.
So unaona ilivyotengenezwa?
No.
Yes. Na ilikuwa
Kwa ziko kwa aina tofauti tofauti, ukubwa wake tofauti tofauti.
tofauti tofauti, kuna yes, inategemea size. Yeah.
Sasa unalalia hiyo.
Unaweza lalia hiyo. Yeah.
Aha.
Yeah. Hii ni kabla mto hauja maybe julikana ndio walikuwa
Ndio hivyo sasa.
Tulikuwa wanatumia, lakini bado ni mojawapo ya tamaduni ambayo inatumika mpaka kufikia sasa.
wanatumia. Ni ya jadi sana. Ni yes, tamaduni muhimu muhimu muhimu. Yeah.
Nafikiri kule tumetuelezea mengi tu kuhusu vyakula vya jamii wa Somali na mambo ya henna na yule ngamia ambaye sasa ametulia.
Yes. Yes. Yeah.
Tunapumzika tu kidogo, lakini tutarejea. Tuna mambo ya harusi ambayo mimi naisubiri sana.
Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi.
Yeah, tuna mengi mengi
Wao kuna harusi ambayo itafungishwa hapa
Tuna mengi.
hapa hapa leo. Huyu Hassan
Itafungishwa hapa hapa.
sasa.
Mugambi yuko wapi? Tungemalizia mambo yake hapa leo.
Haya.
Mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Tutarejea hivi karibuni na mengi zaidi kuhusu tamaduni za jamii ya Wasomali. Mtazamaji, karibu katika SemaNaCitizen. Leo ni siku ya Ijumaa, tuko hapa na tamaduni za jamii ya Wasomali. Awali tulielezewa mengi kuhusu chakula cha Wasomali, maziwa, kuna nyirnyir pale, kuna biskuti, kuna njera na kuna yule ngamia pale ambaye ametulia tuli, hana haraka. Alimleta Rashid hapa studio. Rashid, sasa tunajifunza mengi kuhusu tamaduni za Wasomali, masuala ya ndoa.
Na sasa hivi nafikiri ni fursa kuweza kujua taratibu za ndoa. Tutaka kuweza kujua labda pengine kaka anapokuwa ameweza kupenda mtu, taratibu huwa zinaanzia wapi, lakini kabla ya hapo nafikiri tuweze kupata walioishi kuona mengi na wameweza kufanya mambo kwa miaka mingi, ili aweze kutueleza nini ambacho kiko mbele yetu sasa hivi.
Aha, tuko naye hapa, huyu ni shangazi yangu anaitwa Mama Khadija. Edo, karibu.
Asante.
Tunamwona bi harusi yuko hapa. Edo, tuambie amevalia nini?
Ya, mi naitwa Mama Hadija. Bi harusi anaitwa Ayan Gulet. Amevaa kitamaduni.
Pengine Ayan, songa hivi kidogo, ehe.
Tumemvalisha kitamaduni ya Kisomali.
Na hapo ni sawa.
And hii naye ni kibuyu ya Kisomali ya maziwa amebeba.
Ehe.
Lazima msichana akiolewa anaenda na kibuyu kwa nyumbani kwake. Na amevalishwa hii pia ni kitamaduni, inaitwa tusbah ya Kisomali, pamoja na hiyo earrings zake na nguo imetengenezwa hivi. Lazima msichana astiriwe, yeah.
Lazima afunikwe vizuri.
Afunikwe vizuri, yeah.
Naam. Siku ya harusi.
Asuke ya harusi ndipo aende kwake.
Siku hizi tunaona wasichana wanavaa zaidi wengi nguo ile nyeupe ya harusi. Naam.
Yani veli sio yetu sisi, yetu ni hii.
Ndio nini hii?
Sisi ni Waafrika, Waafrika kila kabila wana kitamaduni yao. Kwa hivyo yetu ni hii na mengine ni mengine tena.
Ni mengi tu.
Mengi maana yake
Lakini Jamila, ukiangalia vazi lake kama unavyosema kwamba siku hizi hawatumia maveli ya kisasa, lakini muundo wake sawia na haya ya veli ya kisasa.
Naam.
Je, ni kwamba hii ndio asili yake ama wameboresha baada ya usasa?
Naam. Edo imefanywa mrefu sasa unavyoona.
Tuliboresha kama veli. Madama wanapenda veli, tumeitengeneza kitamaduni yetu kama veli. Ya.
Tunachanganya ya zamani na ya kisasa.
Tunachanganya. Zamani ni ya kufunga, lakini sasa tumetengeneza kama veli. Ya.
Na Edo nauliza kama sasa hile ni ngozi.
Ni ngozi imeshonwa na hiyo ushanga, yani kurembesha naye. Ya. Na ni za kitamaduni.
Na zinapatikana kule siku hizi.
Zinapatikana hizi ushanga sehemu za baharini. Ya.
Na nguo yenyewe na mavazi yenyewe, unajua pengine siku hizi kwa sababu watu wanaanza kuendelea sana nguo za kisasa, tunapata kweli kama hizi tusbah na nini ziko, ama lazima mtu atafute sana?
Zitafutwe sana ndio zinapatikana. Sasa kama wamama wa zamani kama sisi ndio tunaweza kuwa naye Ambaye tuliweka akiba ya wasichana. Kuna wakati zilikuwa zinapendwa zikakuja kukataliwa, sasa naye zimerudiwa.
Wasichana wanataka kuvaa sasa.
Wanataka.
Sawa sawa, Edo, asante sana.
Yeah.
Rash, pengine una swali lingine kule?
Najifunza tu kwa sababu ameweza kueleza mengi na inaonekana kwamba ukiona binti ameweza kuvaa vazi kama hilo unajua wazi kwamba huyu ndio bibi ya harusi kwa ile mila asili za Kisomali.
Huyu ni bibi harusi. Kweli.
Lakini kuna swali moja sasa kwamba anavishwa hivi wakati gani? Wakati anakuja kuchukuliwa, nikaa ishaisha, ama ni wakati gani anaweza kuvishwa?
Unajua nikaha yenyewe ni harusi. Akishapozwa, poza imekuja, sasa msichana anavishwa hivi, ndio nikaha inaisha. Nikaha ikishaisha, yeye ni mke mwenyewe sasa.
Na
Mke mwenyewe.
Na anatoka anaenda na bwana yake.
anatoka anaenda Maziwa huwa inawekwa pale ndani, Edo, ama tunabeba tu, hakuna kitu ndani?
Hii sasa tunabeba, lakini wakati anaenda kwa nyumbani kwake inawekwa maziwa anaenda naye.
Naam.
Na hata anabebeshwa mtoto wa kiume anambeba.
Ehe, kwa nini anabebeshwa mtoto wa kiume?
Ndio aende na baraka kwa nyumbani kwake.
Ehe. Atuletee mtoto wa kiume haraka.
Ndio Somali zamani wanafanyaga hivyo.
Asante sana Edo. Pengine sasa nije kwako Guled. Tumeshamwona bi harusi ndio yuko kwao anakaa. Mwanaume akitaka kuja kumwoa msichana, pengine amemwona binti yako mahali akasema nataka yule msichana, ni taratibu ipi inafuatwa sasa yeye kuja kumtafuta yule binti?
Asante, ni jambo muhimu sana umesema. Mwanaume ama kijana akionana na binti wangu ama binti yote ya Kisomali, kwa mila yetu anaelezea familia yake kwanza. Anaelezea wazazi wake, anasema mimi nimemuona binti fulani ambaye naona atanifaa.
Naam. Naam.
Sasa wazazi wanakaa wanaamua kutuma wageni ama kwenda kwa familia ya msichana kuposa.
Inaitwaje hiyo?
Peleka posa.
Donis, kwenda kumtafuta msichana, you know?
Donis. Aha.
Maombi.
Sasa kuomba.
Kuenda kuomba.
Na saa zingine nategemea ile negotiation. Unajua hii ni kama hatuwezi sema ni biashara, manake zingine inaweza chukua muda sana sana, inaweza anza kwa mama, maybe mama wa msichana anakujua na mama ya kijana,
Akubali.
Naam.
anaambia kijana wangu amempenda msichana wako.
Naam.
Alafu wanaanzia
Kuclear hiyo njia hapo polepole.
kule, yes, wazee wanaambiwa.
Naam. Aha.
Sasa wakati kijana na familia yake wanakuja kuposa, tayari ripoti iko kunaye.
Naam. Naam, kwamba kuna jamaa anakuja kutafuta msichana wetu.
Wanajuaga sana sana, wanakuwaga wanashajua.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Bila mama hakuna kitu inaendelea.
Ni kweli yake.
Ehe.
Kwa hiyo mama ndio nguzo muhimu.
Kabisa nguzo la nyumba ni mama.
Ehe.
Mama akikataa mambo imeharibika. Mama akikubali amekujenga, umejengeka.
Umejengeka.
Anatengeneza njia.
Kwa hiyo mama sasa umekubali tulete bwana.
Ndio hivyo. Yeah.
Tulete bwana akuje. Haya. Tumkaribishe. Haya, bwana analetwa yule. Kule tueleze.
Asante. Haya. Sasa unavyoona wa kwanza ni baba ya kijana, kijana yake ndio huyo, na alichoshika kwa mkono inaitwa gabati ama inakuwaga ni zawadi ile posa.
Poza.
Inaan kamera dafset ha wiilkii miya masha Allah. Haye. Assalamu alaikum. Fiicantiin. Ergadii miya? Haye. Haye, wa khair.
Ma fiican tahay? Maasha Allah. Hawl baan kuugu nimanay soo jireen ahayd oo dhaqan ahayd oo asal ahayd oo aan kaa doonaynaa oo aan rajaynaynaa inaad inaga aqbasho. Wiilkaygii Geedi waa kana kuu soo xero galay.
Sasa hapo tueleze anasemaje wakiendelea.
Anasema
Wuxuu u yimiday inaan maaragtay gabadhaadii
Aha.
yani tumekuja kwa neno ya tangu zamani, jadi na jadi, ambaye si mpya, ni kutoka zamani.
ayaan kaa soo doono si sharaf leh oo dhaqankii Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay ayaan kuugu soo xero galay. Inaad naga aqbali doontana waan rajaynaynaa.
Tunakuja kuomba msichana yako umpatie kijana yetu, na
Gabaatigiina waa wadnaa, galadiina waa wadnaa.
Masha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
posa ndio hii nimeleta, ndio hiyo.
Geedida maanta noo yimid doonista de sharaf bay noo tahay. Soomaali haddaanu nahayna dhaqankeena waxa weeyaan sharaf weyn.
Amesema kama sisi ni Wasomali, kupoza msichana ni heshima kwetu.
Qof gabar laga soo doono sharaf weyn. Fadhi nooma yaalo, fadhi nooma yaalo. Waan aqbalnay, waan idinka
Anasema hakuna haja nipinge
Nimekubali.
aqbalaanay, gabadhiina waan idin siinaynaa, waan idinku daraynaa.
msichana, ya mzee amekubali, amempa.
Kwa hiyo tunaweza ni nini ambacho wakinabebwa hasa?
Ashampa msichana,
Sasa pesa.
Pesa.
No.
Maana yake hakuna ngamia, labda ndio ile pesa ndio hii.
Ngamia ya sasa kuelezea zaidi ni kuwa alikuja akasema ya kuwa tumekuja leo kukutembelea.
Zawadi.
Kwanza nisaidia na huo mfuko wa pesa niushikilia, maana mimi pia ni mjomba ya bibi harusi.
Nzito, ni mzito sana tu, ni mzito sana.
Ni mjomba bibi harusi.
Amekuja kuposa msichana wangu. Amesema kama kwa mila yetu kawaida, kijana akipenda msichana anaelezea wazazi wake, na nimekuja kama baba yake kuomba rasmi msichana wako kwa heshima, na tumeleta zawadi kidogo.
Naam.
Nikakubali, nikasema ni heshima kwetu na ni furaha, na kwa mila yetu mtu akija kuposa msichana ni vigumu sana kusema hapana, manake ni mtu amekuheshimu.
Naam.
Ni heshima kubwa sana, manake ni familia mpya inaanza pale, ni muhimu sana.
Naam. Naam.
So sana sana kwa mila ya Kisomali huwa wanakubali,
Wanakubali.
Nakubali.
Naam.
hawakatai.
Na sasa baada ya kwamba mmeweza kupokea walicholeta, nini ambacho kinafuata mama?
Yeah.
Pengine mama ueleze. Naam.
Ni nikaha itafata, kufunga ndoa.
Nikaa itafuata.
Naam.
Aha.
Baada ya ndoa, uamuzi ni sasa kijana, kama atataka harusi kubwa, kama atamshika mke harusi mkono atampeleka kwake, jukumu ni lake. Sisi hatuna amri sasa, wazazi ya msichana.
Ashaenda.
Haya, huyu ameshaenda.
Aha. Na mnapoletewa msichana sasa, Edu, kama sasa wewe ni kijana wako ameoa anakuletea binti, unafanya matayarisho gani nyumbani kumpokea yule msichana?
Nampokea kabisa na mikono miwili, namtayarishia kila kitu. Namtayarishia nguo, namtayarishia dhahabu, namtayarishia shiti za kitanda, namtayarishia curtain za milango, dirisha, wapi, kila kitu. Nampokea na mikono miwili. Maana yake kijana yangu ameniletea mke. Yeah.
Nimekuletea binti nyumbani. Guled, sasa tusha kumpatia msichana kijana, tunafaa kuanza sherehe sasa.
Ni kweli sana sana kuna kuaga na helo ama wamama ndio sana sana wanacheza. Ni mchezo ambao ya kusindikiza msichana, inakuaga inatayarishwa na wamama, na Mama Khadija ndio mwenyeji hapa, ndio expert.
Naam. Naam. Expert ndo huyo sasa.
Sasa tutaanda kwake.
Tutahand over kwa mama.
Heladhi wanada diyaria.
Tunajiandaa sasa Rashid hapa kwa ngoma ya Kisomali.
Naam, kwa
Haya.
Robert, sijui kama unaweza kuchukulia mapumziko kidogo ya dakika 2-3 ili tujiandaa ili tuweze kurudi hapa na ngoma ya Kisomali sasa.
tunaleta wale ambao wanamsindikiza bibi.
Wanamsindikiza bibi na kutakuwa na wakati pale harusini kuna kuwaga na nyimbo na ngoma na furaha. So kama nikaa ishapita ndio sasa tungependa kuonyesha ngoma hiyo.
Aha.
Tunaelekea mapumzikoni mtazamaji, tutakaporejea ni ngoma ya asili ya tamaduni za Wasomali. Usiende mbali.